Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake hapa kwa JUX. Baada ya JUX bwana kuwa video yao ya wimbo wa Enjoy ambao JUX kamshirikisha DIAMOND Platnumz kuweza kurudi, na ulikuwa umefutwa mara ya kwanza, ulikuwa umepigwa copyright claim na msanii kutokea Congo ambaye anaitwa Saproguano Kivu huko, wa kutokea Kivu Congo huko. Na baada ya huu wimbo bwana kuwa umerudi, DIAMOND Platnumz bwana ikabidi atoe neno kwamba dogo kuna kitu kibaya anataka afanywe, lakini Mwenyezi Mungu aendelee tu kutupa hekima na watu kama hawa. Unaona bwana, ambapo JUX tu aliposti na kusema kwamba music video ya Enjoy featuring DIAMOND Platnumz tayari imesharudi YouTube. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. We back now. Keep on enjoying good music. Asanteni sana. Link in mabayo. DIAMOND Platnumz akaja akasema kijana analazimisha sana kufanywa kitu. Insha Allah Mwenyezi Mungu na aendelee kutupatia hekima na busara. Yakaja akasema bosi, nimekunyoshea mikono juu kwa sababu kwamba msamee baba, msamee. Yakaja akasema kwamba sio kungu ni Mungu seremani. DIAMOND Platnumz kachapia ameandika Mwenyezi Kungu lakini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba mnaona kama nilivyoona mimi jamani hapo kwenye kusoma. Yakaja akasema hakujui baba, msamee. Kwa sababu kwamba mzee baba, edit hiyo comment yako kwa Mwenyezi Mungu hapo. Usije ukasema, wasije wakakusema vibaya. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nyie mlipeni hata kama anatengeneza hata kama unatengeneza range yako iliyopata ajali ndo usimlipe. Okay. Huyu akaja akasema kwamba binadamu wazuri usoni wanaona utapata utajiri kupitia hiyo ngoma. Mwingine pia akaja akasema Mwenyezi Mungu rudi, kwamba Mwenyezi Kungu anasema rudi kwa Mola wako kijana, ni Mwenyezi Mungu sio Mwenyezi Kungu. So huyu hapa anaanza kuhusisha labda DIAMOND Platnumz hataki kutaja neno Mungu. Huyu akaja akasema kwamba bro weka mimba huyo dogo, Simba sio mtu mzuri. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo tayari mmeshamlipa yule dogo au sio? Yakaja akasema kwamba lakini jamani nini hivi kimetokea? Mwingine pia akaja akasema usikute ni kiki jamani, hili dude lirudi tena trending. Yakaja akasema kwamba nisaidieni kusoma hiyo comment ya DIAMOND Platnumz. Yakaja akasema mnaomba razi muache au muache janja janja wachawi nyie. Yakaja akasema nilitaka kujua tu kumbe imerudi na views zake nikajua umeanza moja. Yakaja akasema mtoto mdogo ndio huyo anayewaburuza hivyo. Imagine kidogo Cipro wa Nigeria naye angetaka ku iblock hii nyimbo ingelikuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba utapeli kama timu yako Matapeli FC, mlipeni dogo bwana. Yakaja akasema tatizo lenu wasanii wa Bongo mnakopi sana nyimbo za watu jamani. Yakaja akasema kwani jamani ilitolewa lini kwani? Mwingine akaja akasema kwamba wacha sisi tuendelee kuenjoy. Yakaja akasema kwamba good work champi. Yakaja akasema kwa nini iliondoka? Kwa nini iliondoka? Yakaja akasema kwamba kikosa cha Yanga kile kilichopita Nduki kinawahi mchere Uyole. Anasema kilikuwa na hii songi ni hatari. Yakaja akasema wao ni mwendo wa kuenjoy. Kwa sababu kwamba kijana atawaua, mlipeni yule. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje Juma JUX sio usumbufu, muwe wabunifu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maisha bwana, kipindi hicho Diamond, kipindi hicho huyo JUX ana hit na ngoma ilikuwa inaitwa Sisikii, na alikuwa anajitegemea kuipush ngoma yake individually. But now lazima achezee sharubu za Mondi Bini Simba. Anasema ili apae na yeye kidogo kwa hewa. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hatuna bando, kaa kwa kutulia wewe. Yakaja akasema kwa nini mlikopi jamani? Yakaja akasema nakukubali sana JUX.
Yakaja akasema huyo dogo wa Kongo hajiheshimu kwa nini? Huyo dogo wa Kongo hajiheshimu, asirudie tena. Mwingine pia akaja akasema Monde alifurahi sana hii ngoma kufungiwa, maana angepiga pesa sana, mwenyewe alitamani sana ingelikuwa ni yake. Sema ndo hivyo. Sema asante sana Mwenyezi Mungu imerudi na utapiga hela sana tu. Anasema riziki ya mtu kuifungia ni ngumu sana, wataichelewesha tu lakini kuifungia hawataweza. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba punguza wizi wa melody. Anasema kwamba huyu ambaye umemshirikisha naye kaiba, kafanya sample from Nigeria. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, nyie wote hamjui tu nini kinaendelea, lakini huyo dogo ni mshenzi. Mwingine pia akaja akasema mimi sio Mwenyezi Kungu bwana brother. Vipi bro? Umepania sio? Acheni kukopi kazi za watu, uzuri shati uzulike. Yakaja akasema kwamba mnasumbuliwa na mtoto mnakwama wapi jamani? Kwamba bwana inakuwaje wanasumbuliwa na mtoto mdogo? Kwa sababu kwamba mbona anajisumbua bure. Anasema kufatana na Dangote, Mungu akupe roho ya hekima tu. Yakaja akasema tunajua una nguvu za kiume na nguvu za kufikiria utoe ngoma kali, nazo unakosa brother. Yakaja akasema kwamba mali za wizi hazifai jamani, jaribuni kuhangaisha vichwa vyenu kutoa nyimbo zenu original. So yeah, unaweza kuona hapo comment za watu nyingi wanasema kwamba acheni wizi, acheni wizi. Nyingi kweli kweli wanasema hivyo. Lakini ndio hivyo jamani, ngoma ya Enjoy imesharudi, video pamoja na audio zote zipo kwa hewa. Endeleeni kuenjoy kama wimbo wenyewe ambavyo unaitwa Enjoy.